Yes, of course, Waswahili wanakuambia kwamba macho yanaona kilicho chema. I hope unajua wewe unaangalia kilicho chema. Bana, hii hapa ni Lwiche Media. Naitwa Fred One aka Kibunda. Na hapa nilipo niko na mgeni anaitwa Desteria. Lakini mjadala mezani ni mjadala ambao ni mzuri sana. Sitaki kuongea mengi, nataka nimwachie kijiti alafu tujue tunafanyaje. Dada, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari kabisa. Bana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Desteria Msumeno.
Kata hiyo hapo. Okay, sawa. Bana, tunaona umekuja kwa kasi sana, umekuja kwa kivumbi. Wanasema kwamba kasi ya 4G, lakini kuna watu ambao hawajui Desteria unafanya kitu gani, labda utuambie, maana tuko live hapa kupitia Lwiche Media, ili tujue labda unafanya issue gani hapa mjini.
Mimi nipo na sanaa ya uigizaji.
Okay?
Ndio. Pia ni dansa pia nina uwezo wa kucheza.
Wow.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilikushawishi ama kikakufanya labda ukaweza kufanya hivyo vitu, au na kuna mtu labda una kabisa kuna fulani mimi anafanya hiki kitu ndio maana nimependa au kanisukuma niingie na mimi nifanye hivi vitu, labda kuna mtu au kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia hatujui, labda napenda.
Napenda sana. Ndio, kwa ufupi napenda tu sana.
Labda kwa mtazamo wako ni mtu gani ambaye unamuona anaweza kufanya kitu fulani ambaye anakusupport wewe wa Bongo Movie au ambaye na Bongo Flava, msanii ambaye unamuona kwa jicho lako kabisa ambaye huyu hapa aisee nikifanya vizuri naweza nikapita huku, ni nani labda?
Kwa wasanii ni wengi, lakini pia ninaye wawili watatu wanao inspire kufika mpaka hapa na kupenda nifanye sanaa. Pia kuna Wema Sepetu, pia kwa bongo ni kama Wema, afu kwa muziki ni kama Nandy.
Okay.
Ko imenifanya na mimi niingie humo nifike kama wao.
Unahisi kwa bongo upande wa Bongo Movie umenitajia Wema Sepetu, ni kwa nini labda wewe Wema Sepetu anakufanya unataka kufanya vitu ambavyo vinaendana na yeye? Why? Kwani kuna wasanii wengine mpaka Wema Sepetu?
Wasanii wapo ni wengi, lakini ni chaguo tu, nimeangalia huyo ndo kanifanya na mimi niingie huko, kwa sababu ni mpambanaji, mwanamke mpambanaji, na mimi nataka kuwa kama yeye.
Doris, kwani jina la sanaa unatumia kama nani labda?
Mimi sanaa natumia jina la Doris.
Doris, nimepatia. Ebana, noma sana. Of course hapa ni Lwiche Media, endelea kubaki hapo kuwatch TV yako ambayo ni bora. Maana Waswahili wanakuambia hauwezi ukatazama kilicho kibaya. Ebana, hii hapa ni Lwiche Media na tunakwambia ni bora. Bado sekunde kidogo afu tarejea ili tukamilishe kile kitu ambacho kinatuleta hapa. Labda mpaka hapo ulipofikia unahisi ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya kikakufurahisha, aidha ukawa na majonzi katika maisha yako mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho kilikupatia changamoto?
Kitu kilichonipatia changamoto cha kwanza ni katika, sijui nikwambie, katika si unajua sanaa zetu, katika kutafuta wadau katika sanaa yetu, unamfuata mtu mwingine anakujibu hivi. Ile iliniumiza sana katika kutafuta wadau wa kutusapoti katika sanaa zetu.
Unahisi kufanya sanaa labda kwa mkoa wetu wa Rukwa, labda kuna kitu ambacho tunafeli ama tunakwama, kwa sababu mtu anapoingia kufanya sanaa labda Bongo Movie, sanaa aina yoyote, anaanza kubezwa kwamba huyo hawezi, yani huyo hawezi, achana na hizo mambo, fanya maisha nyingine. Unahisi kwako hili limekaaje kwako labda?
Hilo lipo kwa sababu kwa huku kwetu tunaambiwa hauwezi, lakini najua kama una kipaji ni kipaji tu, yaani kipaji kama kipo kipo tu kama hivyo, yaani tuachane na hayo mambo ya watu, lakini kama kipaji kipo kipo tu, una focus kwenye kipaji chako na kujituma basi.
Wewe unaposikia kwamba mtu anasema mziki ni uhuni, si sanaa, labda kwako unalipokeaje?
Kwangu mimi muziki si uhuni, bali ni sanaa. Cha kwanza inaelimisha jamii, inatuburudisha, pia inaingiza kipato.
Ndoto yako ni ipi mpaka sasa hivi ambapo umeamua kufanya sasa Bongo Movie, kujikita rasmi katika tasnia ya Bongo Movie? Ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu ni kufika mbali zaidi na kuwaonyesha watu kuwa Sumbawanga tunaweza kwa kila kitu.
Unahisi ni kitu gani labda wafanye watu wengine, wasanii wenzako wakifanya ili waweze kumove, wapeleke kazi zao zifike mbali kabisa, Kama wanakupeleka wengine, unahisi ni kitu gani wakifanya labda kazi zifike mbali za mkoa huu?
Cha kwanza ni kujituma na tuangalie nini kinachokifanya. Basi cha kwanza ni kujituma tu, tutafika mbali zaidi.
Yes, of course, kama nilivyokuambia, mtu hawezi kachagua kilichokuwa kibovu. Siku zote tunachagua kilicho bora. Mimi naitwa Fred One aka Kibunda, nilikuwa na Desteria, ni msanii wa Bongo Movie nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Endelea kuiwatch vizuri sana Lwiche Media. Bye bye.